Jina langu ni Mohamed Suleiman au Mudy Sule, ni mwenyekiti wa chama cha wasanii waigizaji. Sisi tunashukuru kwa kupokelewa Baraza la Sanaa pamoja na katika hii idara yetu ya utamaduni, lakini pia tunashukuru sana serikali kupitia idara hii kwa kutuwezesha wasanii, lakini pia na kutupa zile fursa ambazo tunataka siku nyingi alikuwa tunazililia. Kwa sasa hivi tunaona mabadiliko makubwa sana ambayo tunafanyiwa. Mwanzo alikuwa hatufanyiwi vitu kama hivi, lakini taratibu taratibu vinatokezea, lakini pia tunapiga hatua. Lakini kingine pia tunashukuru idara hii pia iliwahi kutupeleka Bagamoyo kwenda kusoma, na afisa mipango alisimamia vizuri swala hili, dada yetu Darukia. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwapongeza idara kwa kuandaa mafunzo haya. Nadhani ya pale alipoishia tunaomba aendeleze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamishna wa utamaduni, afisa mipango wa idara ya utamaduni, dadangu Rukia Hassan Ali, wasanii wa chama cha wasanii waigizaji, lakini tuna mshindi ndugu yetu Yasin. Ndugu yetu Yasin, kamishna, alitoka nje ya Zanzibar kwenda kushiriki katika maonyesho ya mavazi, na ni msanii huyu wa chama hichi cha waigizaji, lakini kwa katika kategori hii ya mavazi kaenda kushindana, lakini kapata ushindi wa tunzo hii ambayo katuletea hapa. Sera inasema ni kuwaenzi, lakini ni kuwajengea uwezo wasanii. Baraza linasimamia sheria, lakini idara inasimamia sera. Kwa hiyo kaja kwako kujitambulisha, lakini vile vile kuja umpokee na tunzo yake hii, lakini kubwa zaidi kafatana na ujumbe wake hapa. Kwa hiyo pia utajitambulisha kwako. Sasa mimi kubwa ni kuweza kumleta kwako na kumpokea kama msanii wetu sisi. Baada ya kusema haya machache, nikukaribishe kamishna.
Nachoomba upokee tuzo yangu.
Kwa hiyo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uzima, afya njema, kutujalia kukutana katika muda huu wa mchana ni jambo kubwa. Lakini jambo jingine nimshukuru kwa dhati kabisa muigizaji wetu Bwana Yasin, au sio? Manake tunapozungumzia kutuletea kitu hiki ni mapambano makubwa yaliyofanyika mpaka ukifikia kuweza kutunukiwa, manake ni mapambano makubwa yaliyofanyika. Na mnapofanya mapambano, siku zote mapambano yale yanarejelea sehemu unayotoka. Kwa hivyo kwetu sisi hapa, idara ya utamaduni, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, lakini na serikali kwa jumla, kitu hichi kwetu sisi ni muhimu sana. Manake kwa lugha nyingine umekwenda kutupamba, umekwenda kutufanya kwamba tutambulike kwamba Wazanzibari tupo na tunao waigizaji au wasanii mbalimbali wakiwemo waigizaji. Mimi na hakika kwamba kuna wengi waliopigania na waliogombania wameshindwa. Hii ni dalili tosha kwamba tunavyo vipaji vya hali ya juu. Kwa bahati nashukuru sana kwamba katika chama hichi mwenyekiti wenu wakati mwingine mnamuita rais, lakini katika hali yoyote iwayo ni mmoja katika watu muhimu sana na ni miongoni mwa wabunifu wakubwa sana, na anaing'arisha niseme sanaa hii ya maigizo, na ana jitihada kubwa kupita kiasi. Maanake mara kwa mara unamkutia, mara yuko hapa, mara yuko hapa. Lakini zaidi katika kitu kimoja ambacho nakipenda mlichonacho nyinyi waigizaji, Mashirikiano ya hali ya juu. Yaani kila wakati mnapenda kushirikisha taasisi zenu zinazohusiana na masuala ya utamaduni. Kwa hivyo hili kwanza nikupongezeni sana na nikushukuruni kwa dhati kabisa. Na huu ndio uungwana. Ukifika pahali ukajitambua kwamba mimi ni msanii, lakini tuna pahala petu ambapo ndipo panapotulea, na ukapapatia ile hadhi yake, ile heshima yake, ni uungwana wa hali ya juu. Wapo baadhi ya watu ambao huenda ikawa hawaoni umuhimu, lakini kutokuona umuhimu huu kwa wao vile vile ni hasara kubwa na madhara makubwa, kwa sababu kwa njia ya aina yote serikali inakutangaza wewe. Unapokuwa mwenyewe unajali, maanake ni kwamba halikadhalika inakutangaza katika kila hali. Kwa hivyo kwetu sisi watu wa idara ya utamaduni na wizara kwa jumla tunakupongezeni sana, chama kwa jumla, lakini Bwana Yasin tunakupongeza katika hali ya juu, katika kiwango cha hali ya juu kabisa.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.